Hii ndo barua aliyoandika Idi Amini kwenda kwa Malkia, barua iliyokuwa na vichekesho pamoja na vituko ndani yake. Aliandika Idi Amini kwenda kwa Malkia. Barua ilikuwa inaeleza hivi: My Majesty, Mr. Queen, Sir Honorable Ministers and Members of Parliament, invited guests, ladies and gentlemen, I have thank you complete, Mr. Queen, Sir, and also what he has done for me and my fellow Uganda who come with me. We have really eaten very much and we are fed up complete, and also very thanks to you. Near open up from all windows so that those print climate can make into lunch. But before I go back to my country with a plane from the Entebbe airport of London, I wish to invite you, Mr. Queen, to become home to Uganda so that we can also revenge on you. You will eat a full cow and also fill up your stomach and walk with difficult because of full stomach complete. Even when you want to rest at night, I will make sure that you sleep on top of me in the top upstairs of my mansion complete so that you can enjoy all the gravity of fresh air. If I leave the presidency, my predecessor will rule for life. But now I'm sorry because I have to tell you that I have made a short call on you only. But next time I shall make a long call on you to last the whole moon complete. Thank you very much to allow me to undress you completely before those extinguished. Ladies and gentlemen, sir, lastly but not least, I ask the band to play our international anthem of the Republic of Uganda and also the British international anthem. Your Majesty, sir, I thank you from the bottom of my heart and from the bottom of all the people of Uganda. Mtukufu Mheshimiwa Malkia, Mheshimiwa mawaziri wa kutisha na wabunge waligundua wageni wanawake chini ya waungwana. Kwa hili ninakushukuru kabisa Mheshimiwa Malkia Bwana, na pia yale ulionifanya mimi na Uganda wenzangu wanaokuja nami. Kweli tumekula sana na tumechoshwa kabisa. Na pia asante kwa wewe kufungua kutoka madirisha yote ili hali ya hewa hiyo tele inaweza kuja katika chakula cha mchana. Lakini kabla sijarudi nchini kwangu na ndege kutoka uwanja wa ndege wa Entebbe wa London, ningependa kukualika wewe Mheshimiwa Malkia uje nyumbani Uganda ili pia tuweze kulipiza kisasi kwako. Utakula ng'ombe aliyeshiba na pia kuhisi tumbo lako na kutembea kwa shida kwa sababu ya tumbo kuwa limeshiba kamili. Hata unapotaka kupumzika usiku, nitahakikisha kwamba unalala juu yangu katika ngazi za juu za jumba langu la kifahari ili uweze kufurahia mvuto wote wa hewa safi. Nikiacha urahisi, mtangulizi wangu atatawala maisha yote. Lakini sasa samahani kwa sababu inabidi niwaambie kwamba nimekuwekea short call wewe pekee, lakini wakati ujao nitakupigia simu kwa muda mrefu ili udumu mwezi mzima kabisa. Asante sana kwa kuniruhusu nikuvue nguo kabisa kabla ya hawa madada waliozimika. Mwisho lakini sio orodha, naomba bendi ipige wimbo wetu wa kitaifa wa Jamhuri ya Watu wa Uganda na pia wimbo wa kimataifa wa Uingereza, Bwana wako, na kushukuru kutoka ndani ya moyo wangu na kutoka chini ya watu wote wa Uganda. Hii ni barua aliyoiandika Idi Amin Dada kwenda kwa Malkia kumweleza yale ambayo yanamsibu moyoni mwake, kuongea ukweli wake, kufunguka kwa Malkia, lakini barua haikubahatika kujibiwa mpaka leo. Hichi ndo kisa cha Idi Amin Dada na Malkia, na msimuliaji wako ni Johnson John Bosco. Endelea kuwa pamoja na sisi, nia ni maarifa katika kumjua vizuri Idi Amini na historia yake ya Uganda.